Mwanahabari wa shirika la Nation Macharia Gaitho ameachiliwa baada ya kukamatwa na polisi kwa njia tatanishi Jumatano asubuhi. Idara ya polisi imeeleza kwamba Gaitho alikamatwa kimakosa baada ya kufananishwa na mshukiwa mwingine aliye na jina sawa, ila mwanahabari huyo ameyapuuzilia mbali maelezo hayo akisema polisi walimtaka yeye.
Jumatano asubuhi, taarifa za kustaajabisha ziligonga vichwa vya habari kwamba mwanahabari wa Nation Macharia Gaitho ameweza kutekwa nyara na watu wasiojulikana akiwa katika kituo cha polisi cha Karen hapa Nairobi. Muda mfupi baadaye, kanda hii ilizungushwa mitandaoni ikionyesha jinsi Gaitho alivyotekwa na kuingizwa katika gari hili la kibinafsi aina ya Probox, nambari ya usajili ikiwa KBC 725J.
This morning, shortly after I left home around 8:05 a.m., I was blocked by a civilian car.
Gaitho alikuwa amejifikisha kituo cha polisi cha Karen kuripoti kuhusu kuandamwa na watu wasiowafahamu. Gaitho anasema waliomkamata walimpeleka katika makao makuu ya idara ya DCI kwenye barabara ya Kiambu, ambapo walinong'onezana na kumzuilia kwa muda mfupi kabla ya kumrejesha karibu na walikomtoa mkabala wa kituo cha polisi cha Karen. Muda mfupi baadaye, idara ya polisi ilitoa taarifa kupitia mtandao wa X ikisema kwamba kukamatwa kwa mwanahabari Gaitho kulifanywa kimakosa. Polisi walisema kuwa walimfananisha Gaitho na mshukiwa mwingine wa jina sawia, madai aliyopingana nayo mwanahabari huyo akisema kuwa polisi walimlenga yeye. Katika gazeti la Nation, Gaitho amekuwa akiandaa safu zinazosifia mapinduzi yanayoendelea nchini, mienendo ambayo kulingana naye yamempa uhasama na vitengo vya usalama serikalini.
As far as I know, does not drive a car that resembles mine. And it is me they were looking for. It is me they were trailing. Does this cow you? No, we cannot be cowed. I think we were there during the struggle against the one-party dictatorship. If we resisted Moi, who are these ones?
Masaibu ya Gaitho yanampata saa chache tu baada ya mwanahabari Catherine Wanjeri wa Mediamax kupigwa risasi hapo jana wakati wa maandamano mjini Nakuru, tendo ambalo limekusudia maandamano ya wanahabari sehemu mbalimbali nchini.
It is worth noting that Ms. Wanjeri was donning the Media Council of Kenya press jacket, which is clearly visible when she was shot twice in the thigh, which raises questions on whether the shooter was hell-bent on harming the journalist intentionally.
Like this one. Like this one.
Mamlaka ya udhibiti wa utendakazi wa polisi ya IPOA imesema inachunguza kesi ya Gaitho pamoja na ile ya Catherine Wanjeri. Munene Weru, Runinga ya KU.